بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya usulul fiqh katika Nadhmi alwaraqati. Na tumefika katika mlango wa ijma'i, mwisho wa mlango wa ijma'i alioweka shekhe. Asema shekhe, thumma as-sahabi qawluhu an madhhabihi ala al-jadidi fahuwa la yuhtaju bih wa fil qadimi hujjatun lima warad fi haqqihim wa da'afuhu falyurad. Asema shekhe, thumma as-sahaba, kisha sahaba, qawluhu an madhhabihi, neno lake juu ya madhehebu yake, kwa madhehebu yake, akizungumzia madhehebu yake, ala aljadidi, kwa madhhab jadid, tutaeleza yote kama kawaida, ala aljadid, kwa madhehebu jadid, madhehebu mapya ya Imam Shafi'i, fahuwa la yuhtaju bih, basi kauli ya sahaba la yuhtaju bihi, fahuwa, basi hiyo, huwa kauli ya sahaba la yuhtaju bihi, haitumiki kama hujja. Haitumiki kama nini? Kama hujja. Yani sahaba akisema kitu hatutemi hii basi ni nini? Ni hujja. Asema wa fil qadimi, na kwa kauli ya qadim, kauli ya zamani ya Imam Shafi'i, hujjatun, ni hujja, lima warad, kwa sababu ya ile hadithi iliyopokewa ama kwa kilichopokewa, fi haqihim, juu ya haki ya ama katika haki ya hao maswahaba, asema wadhaafuhu, na wakaidhaifisha ile hadithi ama hiyo riwaya wakaidhaifisha, falyurad, basi hufanya nini? Hurudishwa. Tamam. Hai. Sasa shekhe atazungumzia, je, sahaba kauli yake ama fi'li yake, je, ni hujja ama si hujja? Akiwa atasema kitu kutokana na akili yake kwa ijtihadi yake, je, ni hujja lile neno ama si hujja? Asema shekhe, thumma sahabi qawluhu an madhhabihi, kisha sahaba akizungumza, akileta maneno, akizungumzia madhehebu yake mwenyewe, sawa, azungumzia madhehebu yake mwenyewe, yani ni ijtihadi yake, yani nini? Ni ijtihadi yake. Na hapa kote ama haya maneno yote tukisema kuwa si hujja ni ikiwa ile ijtihadi ya huyu sahaba haitoenea, yale maneno hayatoenea. Yani lau sahaba fulani atasema hukumu, sawa, kisha yale maneno yule sahaba yaenee sana na wale masahaba wengine wasifanye nini? Wasipinge. Hii ni hujja. Hii ni nini? Ni hujja. Sisi tunazungumzia sahaba atokwe na neno, aseme neno na lile neno lisienee, ama tusipate dalili kuwa lile neno limeenea masahaba wengine wakalisikia. La, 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 la. Sawa, hili ni la kwanza. Kisha pili, hapa tunazungumzia sahaba ambaye ni mujtahid. Tunazungumzia sahaba ambaye ni nani? Ni mujtahid, si sahaba yoyote, la, sahaba ambaye ni mujtahid. Sawa, hii ndio sehemu ambayo tunazungumzia. Thumma sahabi, kisha sahaba, qauluhu an madhhabihi, neno lake kuhusiana na madhehebu yake, kuhusiana na rai yake, yani akizungumzia rai yake na awe ni mujtahid. Asema shekhe, ala aljadidi, katika kauli mpya ama madhehebu mapya ya Imam Shafi'i, na madhehebu haya ni yale ambayo aliyatunga ama alienda nayo ama aliyatukua alipokuwa kule Masri. Imam Shafi'i aliishi Madina, aliishi Makka kabla ya kwenda Madina kwa Imam Malik, kisha alikwenda Baghdadi, alipata kwenda Yaman kwa muda mchache, akachukua kwa yule Abdurrazzaq As-San'ani. Kwa hiyo Imam Shafi amekwenda hizi sehemu zote. Sasa alipokuwa pale Makka na Madina alikuwa na madhehebu. Alipokuwa Baghdadi kule alikuwa na madhehebu, lakini alipokuwa Baghdadi akaanza kubadilisha baadhi ya rai zake, baadhi ya ijtihadati zake akaanza kufanya nini? Kuzibadilisha. Alipofika Masri akaleta madhehebu mapya.
Mambo mingi akabadilisha sana. Sasa utasikia wa fil jadidi wa fil jadidi. Mtu yote ambaye atasoma kwenye minhaji, Mungu atuwafikie tufike, yani tuwe ni wenye kustahiki kusoma vitabu kama hivyo. Akisoma kwenye minhaji al-Imam an-Nawawi ataeleza wa idha qultu al-jadidu fa ma'nahu kadha, na nikisema kuwa ala al-jadid kauli hii ni jadid, utafahamu maana ya jadid ni kauli ambayo al-Imam Shafi alileta pale Masri. Yani alibadilisha baadhi ya ijtihadati zilizotangulia za zamani, akaleta ahkam zingine, yani akatoa fatwa zingine, basi zile zilizokuwa pale Masri zaitwa nini? Aljadid. Na kule Iraqi na kabla yake huitwa almadhhab alqadim, kule huitwa ni madhehebu yake yale ya kitambo. Sasa asema hapa shekhe Imam Shafi ile kauli yake ambayo ni jadid, kauli ya madhehebu ya jadid, na taban hii alqaul aljadid au almadhhab aljadid huwa almu'tamad, huwa almu'tamad wa huwa almu'tabar fi aghlab almasail. Yani mambo mingi ikiwa kuna khilafu baina ya qaul qadim na qaul jadid, mambo mingi sana qaul jadid ndio rajih, ndio yenye nguvu zaidi. Maana ndio ile kauli ambayo ameileta baadaye, yani amejua ile imetangulia, amejua kwa mfano ile dalili ya qaul qadim, lakini akaona dalili ya qaul jadid ndio ina nini, ina nguvu zaidi. Sawa, na hapa tunaona insafu yake shekhe, si ati amekazana tu na ile ile kauli yake, madamu mimi nishawahi kusema hivi siwezi kurudi nyuma, siwezi kubadilika. La, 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 la. Wa hadha huwa alilmu, hadha huwa alwara. Na hii ndio elimu na hii ndio wara na huu ndio ucha Mungu. Yani mtu akiona kuwa dalili hii ina nguvu zaidi, basi ndio anaitukua. Hii ndio madhhab jadid. Sawa. Asema sasa madhhab jadid kwa madhhab ya Imam Shafi ni kuwa kauli ya sahaba fa huwa la yuhtaju bihi, haifanyi nini, haichukuliwi kama hujja, si hujja. Na hii kihakika ni ishkali, yani maana ya kusema kuwa hii si hujja, kusema kuwa kauli hii si hujja, nini maana yake? Mara nyingi sisi husikia kauli sahaba laysa bihujja, laysa bihujja. Utaona watu wengine wakwambia kauli ya sahaba si hujja, kumaanisha sahaba akisema chochote hatuchukui kauli yake. La, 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 hadha laysa maana, hii sio maana yake bwana. Watu kama sisi mimi watu kama sisi ambao si mujtahidina, tukiona sahaba amesema kitu tunaweza kuichukua kama hujja, hakuna wasiwasi. Yani si tuweza kuichukua kama hujja tukamwambia mtu mwingine lazima ifuatwe, la, ya lazima ifuate, la, lakini tuweza kuichukua kama hujja kuwa bwana mimi ninamfuata yule sahaba, ndiyo inawezekana, na hapa hakuna makosa. Tukisema hapa laysa bihujja, kuwa kauli ya sahaba si hujja, tumaanisha kwa mujtahidina wenzake. Tukipata kuna mujtahid, kwa mfano yeye Imam Shafi, kwa mfano Imam Malik, kwa mfano Imam Abi Hanifa, kwa mfano Imam Ahmad, hawa maimamu hawa wao kwao haifai. Hii sasa ndo maana ya kusema kauli ya sahaba si hujja. Haifai kwa hawa kwenda kufanya taklidi ya masahaba. Haifai kwa hawa kwenda kufanya taklidi ya nani? Ya masahaba. Haifai hawa waende waseme, waulizwe, bwana wewe unasema fatwa fulani, hukumu yake umeijuaje? Dalili yako nini? Asema dalili yangu maneno ya masahaba. La, haifai. Lazima huyu mujtahid ende akatafute dalili kutoka kwenye kitabu na sunna ama kwenye ijmai au afanye kiasi. Lazima ende akafanye ijtihadi. Yeye hawezi kusema kuwa yuamtegemea mujtahid mwingine. Madamu yeye ni mujtahid, basi lazima aende akafanye nini? Akafanye ijtihadi. Na hii ndo maana ya taabiri ya shekhe anna qawlu sahabi laysa bihujja. Kauli ya sahaba si nini? Si hujja. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam. Kwa hiyo hapa ndio maana na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii taban maneno haya ama kauli hii ya Imam Shafi imejengwa kutokana na nini? Imejengwa ama yani dalili ya kauli hii ni nini? Dalili ya kauli hii kwanza ni kuwa maswahaba wana ijtihadi, ni wanadamu, kwa hivyo wana ijtihadi. Sawa. Na kuna uwezekano wao kufanya nini? Kukosea. Kwa ajili gani kuna uwezekano wao kukosea? Kwa ajili wao ni wanadamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au tuseme kwa upana zaidi, hakuna dalili yoyote ya kuonyesha kuwa wao hawakosei. Hakuna dalili inayoonyesha kuwa sahaba fulani hakosei. Kwa hivyo neno lake haliwezi kuwa hujja. Sisi tumeambiwa hujja ni kitabu na sunna ya Bwana Mtume na ijma'i na qiyasi, kama tutakavyokuja kueleza dalili ya qiyasi. Lakini hatujaambiwa kuwa fulani katika ummati Muhammad ni nini? Ni hujja. Na kwa sababu hatujaambiwa hivyo, basi kuna uwezekano yule sahaba aweza kukosea. Na ndio maana Imam Shafi'i akasema basi kauli ya sahaba si nini? Siyo hujja. Kauli ya sahaba siyo hujja. Umeelewana? Naam. Lakini sahaba mara nyingine aweza kuzungumza mambo ama aweza kutaja jambo na jambo lile si jambo la kiijtihadi. Akasema kwa mfano hukumu ya ghaibiyati, hukumu ya jambo ambalo ni ghaibi, yani bwana ukifanya hili una thawabu fulani. Yeye amesema hivyo, hakusema mtume amesema, hakusema mimi ninamsikia fulani. Yeye asema ukifanya jambo fulani una thawabu fulani. Ehe, sasa hapa mvipi? Maulama wanatuambia lau sahaba akazungumza maneno kama haya ambayo ni ghaib, manake wewe umejuaje kuwa wapata thawabu fulani? Hii ni ghaib. Unaona, haiwezi kuwa ni kwa ijtihadi hii.
Haya ni mambo ambayo hayasemeki kwa ijtihadi. Kiwango cha thawabu, aina ya thawabu, haya ni mambo ambayo hayasemi kwa nini? Kwa ijtihadi. Na ikiwa yule sahaba anajulikana kuwa yeye hachukui kutoka Banu Israil, hachukui mafunzo ya Banu Israil, hatukui maneno ya Banu Israil, basi maneno ya yule sahaba yanakuwa ni hujja. Pale tunasema hii ni kama ni hukmi almarfu'i, hadha fi hukmi almarfu'i. Hutajwa katika, tutakuja tukizungumzia akhbari inshallah baada ya muda mchache, na pia hutajwa katika elimu ya mustalah alhadith. Naam. Kisha asema shekhe, wa fil qadimi hujjatun, na katika kauli ya qadimi ya Imam Shafi'i, kauli ya sahaba ni hujja. Lima warad, kwa lile lilopokewa, yani dalili ya hii kauli qadim ni ile hadithi iliyopokewa ama hii riwaya iliyopokewa, anasema fi haqihim, juu ya haki yao, na riwaya yenyewe ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam imepokea kuwa alisema ashabi kan nujum bi ayyihim muqtadaytum ihtadaytum, yani masahaba zangu ni kama nyota, wowote mtakao wafuata, wote mtakao wachukua kama vielelezo, basi mtapata nini? Mtapata hidayah. Na baadhi ya maulama wakasema, si baadhi ya maulama, yani wengi katika maulama wakasema kuwa hii hadithi aslan ni nini? Ni dhaifu. Hadithi hii ni dhaifu na haitumiki kama hujja. Tufahamiane, hadithi si maudhui, hadithi ni dhaifu, na hadithi ikiwa dhaifu haitumiki kama hujja. Inaweza kutumika katika fadhailul amali, lakini haitumiki katika nini? Katika hujja. Naam. Kwa hiyo Bwana Mtume aliposema hivi, kwa nini sasa kauli qadimi ikawa si rajih? Wadhaafuhu, na maulama wakasema kuwa hadithi hii ni dhaifu, falyurad, basi hadithi hii hufanya nini? Hurudiwa, na kauli hii inafanya nini? Inarudiwa, kauli hii haikubaliwi. Tamam. Hapo itakuwa mpaka hapa tumemaliza mlango wa ijma'i. Tumemaliza mlango wa nini? Wa ijma'i. Sasa shekhe atazungumzia mlango mwingine, babul akhbari. Atazungumzia babul akhbari kabla ya kuingia kwenye nini? Kwenye inaitwaje, masaili yanayofungamana na kiasi, ambayo ni sasa akhbari, yani hadithi zikija kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikija maelezo kutoka kwa Bwana Mtume, nini hukumu yake? Yani zinagawanyika vipi? Atazigawanya tu, atazigawanya na namna tunavyoamiliana nazo, atazigawanya. Na kihakika vigawanyo vingine hapa ni vigawanyo vinavyofungamana zaidi na mustalahul hadith, lakini yeye shekhe atataja vile vigawanyo ambavyo vafungamana na usuli. Manake mabahith katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna mabahith ya kudhaifisha na kusahihisha, na kuna mabahith ya kueleza je, hii ni hujja ama si nini, si hujja. Sasa mabahith haya ya kueleza hii ni hujja ama si hujja ni mabahith yanayohusiana na usuli, sio? Naam. Kwa hivyo yeye atazungumzia akhbar za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa upande huo. Asema shekhe, babul akhbari, mlango wa khabar, wa akhbari. Asema wal khabaru, na habari, al-lafdhu al-mufidu al-muhtamil, ni lafdhi ambayo inafaidisha, ambayo ni muhtamil, sidqan wa kadhiban. Inawezekana, kuna uwezekano, ina ihtimali ya kuwa ni ukweli na ina ihtimali ya kuwa nini, ni urongo. Minhu naw'un qad nuqil, miongoni mwao kuna anwai imefanya nini, imenukuliwa. Sasa kabla ya kwenda kwa hiki kipande cha pili, minhu naw'un qad nuqil, manake hii ni ibara nyingine, ni maelezo mengine. Tamam. Kipande cha kwanza ameeleza ma maana al-khabar, ma maana al-khabar. Wao wenyewe wanasema maulama wa mantiki, al-khabaru huwa mahtamala as-sidqa wal-kadhiba lidhatihi, ni kitu ama ni neno iliyo ihtimali, iliyo na ihtimali ya kuwa ni kweli ama ni urongo kwa dhati yake. Fahamiane hapa kuna jambo muhimu sana, sisi wanafunzi hukosea tukisema kuwa yani hizi elimu za usuli lazima kidogo mtu awe na aitwaje khalfia ya mantiki kwa uchache tu, kwa sababu ya mambo kama haya. Manake hapa amezungumzia taarifu ya khabar, na hii taarifu sisi kama wanafunzi wengi hukoroga, wengi sana huwa twajikoroga kwa ajili ya kutofahamu makusudio ya taarifu. Asema shekhe, wal khabaru, na khabari nini? Al-lafdhu al-mufid, ni lafdhi ambayo ni lafdhi yenye kufaidisha, yani huwa al-kalam, yani ni kalam, sio lafdhu al-mufid ni kalam, sio al-lafdhu al-murakkab al-mufid bil wad'i ni kalam, sio fal khabaru huwa al-lafdhu al-mufid, khabari ni lafdhi yenye kufaidisha, yani ni kalam. Al-muhtamil, yenye kuwa na ihtimali. Al-muhtamil sidqan wa kadhiba, ni yenye kuwa na ihtimali ya kuwa ni ukweli na ni urongo. Kuna kitu huwa kinaongezwa hapa fi dhatihi, kwa dhati yake. Yani ukiangalia dhati ya yale maneno, usiangalie mzungumzaji basi. Kwa uchache tuseme hivyo, bila pasi na kumwangalia yule mzungumzaji, lafdhi yoyote inawezekana kuwa ni ukweli na inawezekana kuwa ni urongo. Yani kuna uwezekano mtu aje aseme hadha sahihun au hadha sidq au hadha kadhib. Ikiwa mtu ataweza kusema hivi pasi na kumwangalia mzungumzaji, bila kuzingatia nani anayezungumza, basi hii huitwa khabar. Basi hii huitwa nini? Khabar. Tuweni makini, tuweni makini, sawa.
Haya, kwa nini nasema tuweni makini? Kwa sababu khabarullahi ta'ala, neno lolote litakalotajwa kwenye Qur'ani, kwa mfano Allahu nuru samawati wal ard, hii ni aya katika Qur'ani. Hal hadha yahtamilu sidqa au alkadhiba? Hili neno hili Allah, Mwenyezi Mungu ndiyo nuru ya mbingu na ardhi. Je, hii inawezekana kuwa ni ukweli ama ni urongo? Yani ina uwezekano wa kuwa ni ukweli na ina uwezekano wa kuwa ni urongo? La, hadha la yahtamilu alkadhib. Neno hili haliwezekani likawa ni urongo. Hili ni ukweli bila shaka, sio? Hapa ni ukweli bila nini? Bila shaka. Lakini hadha yusamma khabaran, lakini hii inaitwa ni khabar. Sasa vipi yaitwa ni khabar na haina uwezekano wa kuwa urongo? Inaitwa ni khabar kwa sababu gani? Khabar tumesema ni kitu kilicho na uwezekano wa kuwa ni ukweli na kilicho na uwezekano wa kuwa ni urongo, lakini pasi na kumwangalia mzungumzaji. Pasi na kumwangalia nani mzungumzaji. Wewe ukiangalia tu ile ibara, pasi na kuangalia uhakika wa mambo, wewe umeangalia ibara tu. Hii ibara ukisema Allahu nuru samawati wal ardh, Mungu ndio ndio nuru ya mbingu na ardhi. Je, aweza kuja mtu ambaye yeye si Muislamu akasema hii si ukweli? Je, aweza kuja akasema hivyo? Ndio, aweza kuja akasema. Kwa hivyo kuna uwezekano wa kiakili. Kuna uwezekano wa kiakili fi dhatihi. Tufahamiane hapa. Ndio ile li dhatihi tukaiongeza ili ifahamike. Kwa hivyo yaliyo katika Qur'ani, alfadhi ama akhbari zilizo katika Qur'ani, twasema alfadhi zile la tahtamilu alkadhiba, alfadhi zile haziwezekani zikawa ni urongo. Kwa sababu gani? Kwa ajili mzungumzaji ni haq, mzungumzaji ni Mwenyezi Mungu. Lakini tukiangalia lidhati hadhihi alakhbari, tukiangalia tu zile akhbari pasi na kumwangalia mzungumzaji, basi akhbari zile zaweza kusemwa kuwa ni urongo. Tufahamiane, hili ni jambo ambalo wanafunzi huwa tughafilika sana, na utaona baadhi yetu sisi kama wanafunzi tunasema kwa hivyo khabarullahi laysa khabaran, yani au alquran la yujad khabar fi alquran. La, hii makosa, hii ni kutofahamu, hii ni kutofahamu kihakika. Naam. Na maelezo hayo uelezo zaidi kwenye mantiki. Sisi kihakika hapa tumefafanua ili tu ile yani yale makosa ambayo watu wengine huwa twafanya sisi kama wanafunzi itoke. Tamam. Hata kama mtu ana hakika kuwa hili jambo ni urongo, mfano Musailama al-Kadhab yule. Musailama al-Kadhab amesema yeye ni mtume. Amesema kwa mfano anasema ana rasul, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, neno lile sisi tuna hakika ni kweli ama ni urongo? Sisi taban tuna hakika, tuna yaqini. Yuqta'u bikadhibihi, tunakata kuwa hili neno ni nini? Ni urongo. Lakini hala yusamma khabaran, haitwi kuwa ni khabar hata kama haina uwezekano wa kuwa ni kweli, yaqinan ile ni urongo. Lakini twasema tukiangalia lile neno peke yake pasi na kumwangalia mzungumzaji, tukiangalia tu ile ibara peke yake, inawezekana kuwa ni ukweli ama urongo. Manake kuna watu watakuja waseme hadha sahih wa hadha kadhib. Sawa, hii inaitwa khabar. Kuna kitu kingine chaitwa insha. Yeye shekhe hajataja insha, manake yeye azungumzia khabar tu. Insha nini maana yake? Insha ndo kinyume cha khabar. Insha ni kitu ambayo huwa ma la yahtamilu sidqa au alkadhiba fi dhatihi au li dhatihi. Ni kitu ambacho hauwezi kusema hiki ni kweli ama ni urongo. Mfano nini? Maswali. Mtu ama amri, tuseme amri nafikiri itakuwa rahisi tukitoa mfano. Kwa mfano Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Aqimu swala. Simamisheni swala. Ile ni amri, sio? Je, kuna mtu anaweza kuja aseme hii ni kweli ama ni urongo? Yani kuna uwezekano wa hii ibara kusema kuwa ni kweli au kuna uwezekano wa hii ibara kusema kuwa ni urongo? La, haiwezekani. Lidhati, kwa dhati yake, si hata kumzingatia mzungumzaji. La. Kwa mfano mtu akuamrisha, akwambie simama, je, waweza kusema kweli ama urongo? Haiwezekani. Tutasema wewe kama una wazimu, hujafahamu yule mzungumzaji amefanya nini, amesema nini. Fahadha yusama insha'an. Na hii ndio tofauti baina ya khabar na nini na insha. Naam. Asema shekhe wal khabaru huwa al-lafdhu al-mufidu al-muhtamil sidqan wa kadhiban minhu naw'un qad nugil. Naam. Na imenukuliwa, yani hii ina anwaa nyingi kulingana na namna ya kunakili ile habari. Sasa tushajua habari nini. Sasa habari yagawanyika vigawanyo tukizingatia namna ile habari ilivyotufikia sisi. Tukizingatia namna ile habari ilivyotufikia sisi, basi kuna anwai, yani kuna aina nyingi ya habari. Asema ya kwanza tawaturan, yani gad nugila tawaturan lililmi gad afada. Ya kwanza ni tawatur, ni mutawatir. Wama ada hadha i'tabir ahada. Wama ada hadha i'tabir ahada. Na isokuwa hii asema tawaturan kwanza tueleze tarjama, yani tawaturan lililmi qad afada. Kuna ambayo imenukuliwa ni mutawatir kwa namna ya tawatur. Lililmi qad afada, imefaidisha nini? Elimu. Imefaidisha elimu. Wama ada hadha, na isokuwa hini, na isokuwa mutawatir, i'tabir Zingatia ama jua ahada, jua kuwa ni nini? Ni ahad, hiyo huitwa ni ahad. Naam. Haya, asema tawaturan lililmi qad afada. Tawaturan lililmi qad afada. Lughatan at-tawatur ni nini? Maana neno tawatur ni at-tatabbu' au tatabu', ni kufuatana, ni kufuatana. Lakini kaistilahi ya maulama atakuja kueleza hapa, tutaeleza nini maana ya tawatur. Tawatur ni kitu, kwa ufupi, kwa haraka kabla ya kufika kwenye ibara ya shekhe. Tawatur ni kitu ambacho kimepokewa kutoka kwa watu wengi ambao haiwezekani kuwa wanadanganya, haiwezekani kikawaida kuwa wameketi pamoja wakakubaliana kunidanganya. Basi mimi nikilisikia lile jambo kwa watu kama 20 30, ile inaitwa ni mutawatir. Na wale pia wamepokea kwa watu kama 20 30, kama hivyo yani idadi tutaeleza upande wa idadi, yani khilafu iliyoko katika nini kuhusiana na idadi ya mutawatir. Asema shekhe tawaturan lililmi qad afada. Hii mutawatir inafaidisha elimu, inafaidisha yaqini. Qad afada alilma, yani yufidu alilma, inafaidisha nini? Elimu ya yaqini. Atawatur kwa mfano hata kiakili sisi maulama watuambia hadha si hadha itwaje kwa watu wa kawaida tu, liluqala fadlan anil ulama, yani kuwa tawatur inafaidisha elimu ya yaqini si kwa wanazuoni peke yake, hata kwa yoyote mwenye akili. Na ndio ukaona watu wengine wanaopinga mambo kama hata hawajui wapinga nini. Subhanallah, mambo ya kutekesha tekesha, yani zama tulizoko. Almuhim, mutawatir ni hivi. Kwa mfano aje mtu akwambie bwana Zaid leo ameswali msikitini alfajiri, ameswali msikiti kwa mfano Masjid Raudha kwa mfano, ameswali msikiti wa Raudha alfajiri, na wewe hiyo siku hukwenda msikiti Raudha, umekwenda msikiti mwingine. Yule anayekwambia akiwa ni mkweli, wewe utakuwa na dhanna kuwa hili limetokea. Akija wa pili akwambia hivyo hivyo, aje watatu, aje wanne, aje watano, aje wa sita, waje watu kama saba wakwambia, wewe itakuwa kila baada ya mtu mmoja kidogo imani inazidi. Ah, kweli bwana Zaid answali pale, kweli bwana Zaid answali pale. Ikiendelea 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 mpaka waje watu kama 50 wakwambie, ah, wewe utakuwa sasa umekata, umekuwa na ilmu ya yaqini kuwa hawa watu 50 hawa ambao mimi nawajua hawezi kuwa wanketi pamoja wakakutana, watoka sehemu za mbalimbali, hawezi kuwa wanketi wakakubaliana kunidanganya, hawezi kuwa wamenidanganya, basi mimi nakubali kuwa maneno yao ni kweli. Hii ndio tawatur. Hii ndio nini? Ndio tawatur. Na hufaidisha nini? Hufaidisha yaqini. Hufaidisha yaqini. Hii ndio mutawatir. Asema shekhe tawaturan lililmi qad afada. Sawa. Na elimu inayofaidishwa hapa akisema afada alilm, sio hal yufidu alilm an-nadhari ama alilm ad-daruri? Sisi nafikiri tulieleza tofauti baina alilm an-nadhari na alilm ad-daruri mwanzo tukieleza aina ya elimu. Naam. Wengi katika maulama wasema hadha tawatur huna yufid alilm ad-daruri, inafaidisha elimu ya dharura, yani bila kufikiria wewe utajua. Kila mtu hata ambaye si msomi huwa yufahamu na yukubali, ah bwana, hii yaqini, hii kweli, hii kweli. Lakini baadhi ya maulama wasema hadha ilmun daruriyun, hii ni elimu nini? Ni elimu ambayo ni ilmu daruri. Lakini jumhur wanasema ni ilmu daruri, jumhur wanasema ni ilmu daruri, baadhi wanasema ni ilmu nadhari. Naam. Kisha asema shekhe wama ada hadha i'tabir ahada, na isokuwa hii mutawatir ihisabu kuwa nini? Izingatie jua kuwa ni nini? Ni ahad, huitwa ahad. Kwa hivyo akhbari zinagawanyika vigawanyo viwili, kuna ahadi na kuna mutawatir. Kuna mutawatir na yoyote ambayo si mutawatir huitwa nini? Ahadi. Na kama tulivyosema, haya ni maelezo pia kwenye mustalah alhadithi, huelezwa kwa yoyote aliyosoma elimu ya mustalah. Asema shekhe fa awwalu nawaini ma rawahu jam'un lana an mithlihi azahu. Sasa asema fa awwalun, ya kwanza, yani hiyo mutawatir sasa an-nawaini inagawanyika vigawanyo viwili, yani mutawatir ina vigawanyiko nini? Inagawanywa vigawanyo viwili. Kisha sasa ataeleza maana ya mutawatir. Sawa, kwanza ameeleza kuwa mutawatir inagawanyika vigawanyo viwili. Kuna mutawatir lafdhi au kuna mutawatir lafdhan na kuna mutawatir ma'nan. Kuna kitu ambacho ni mutawatir kilafdhi, neno lile kwa lile, bwana mtume amesema kadha, uone hadithi nyingi kwa mutawatir ile ile lafdhi. Hii inaitwa at-tawatur al-lafdhi. Na kuna at-tawatur al-ma'nawi. At-tawatur al-ma'nawi ni kama mfano wake ni kama tuseme haudhu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haudhi ya bwana mtume siku ya kiyama. Kuna hadithi nyingi zinazozungumzia haudhi ya bwana mtume, lakini hazijaja kwa lafdhi moja, lafdhi tofauti tofauti. Yani imekuja hadithi haudhi ya bwana mtume itakuwa kiasi gani, imekuja hadithi watakaonyesha watu katika haudhi ya mtume watakuwa hivi, kuna watu watakataliwa katika haudhi ya mtume, haudhi ya mtume itakuwa baada ya sirati au kabla ya sirati. Kulingana na zile hadithi ziko nyingi zimetaja haudhi, hata kama lafzi ni nini ni tofauti tofauti, basi ile inaitwa at-tawatur al-ma'nawi.
Naam, asema shekhe, fa awwalu nawaini ma rawahu, basi ya kwanza ni anwai mbili kwa walo, yani inagawanyika vigawanyo viwili. Ma rawahu sasa ni aina gani? Asema ni ile ambayo rawahu jam'un, wamepokea walioipokea watu wengi, jam'un yani watu wengi, lana kwetu sisi, amithlihi, kwa pia wao pia wamepokea kwa watu wengi, yani ni jamaa, ni kikundi cha watu kimepokea ile habari imetupa sisi, na pia wao wamepokea kwa watu ambao ni wengi. Sawa, asema amithlihi, kwa mfano wake, azahu, amithlihi azahu, wameiinua wameiegemeza kwa watu mfano wao, wameegeza kwa watu mfano wao. Yani marawahu jam'un ni ile ambayo imepokewa na watu wengi, marawahu jam'un iliyopokewa na watu wengi, lana kwa ajili yetu sisi, yani kutupa sisi. Sawa, amithlihi wamepokea kutoka nane? Wamepokea kutoka kwa watu mfano wao, yani upande wa idadi, azahu, naam, wameegemeza. Naam, yani jam'un an jam'in an jam'in. Sawa, na hapa sasa ndo tutazungumzia ile idadi. Tumesema jam'un, je, ni idadi gani ndio mutawatir? Kuna idadi maalum ya tawatur? Maulama wamekhtalifiana sana katika hili, wamekhtalifiana. Baadhi ya maulama wamesema ndiyo iko idadi, baadhi ya maulama wamesema hakuna, na wengi katika maulama wamesema hakuna idadi maalum. Baadhi ya maulama wamesema idadi ni 4, baadhi ya maulama wamesema ni 7, wengine wamesema ni 10, wengine wamesema mpaka 70, wengine wamesema mpaka 100. Lakini kauli yenye nguvu zaidi ni kuwa hakuna idadi maalum, kwa ajili hakuna dalili inayoeleza kuwa kuna idadi maalum ya nini, ya tawatur. Kisha asema shekhe, wa hakadha, na hivyo hivyo, ila alladhi anhu alkhabar, ikafika mpaka kwa yule aliotoa habari. Yani imepokewa hivi jam an jam, watu wengi wamepokea kutoka watu wengi, wamepokea kutoka watu wengi, wamepokea kutoka watu wengi, mpaka ila alladhi anhu alkhabar, mpaka kwa yule ambaye habari imepokea kutoka kwake. La bijtihadin bal sama'in au nadhar, si kwa ijtihadi bali ni kwa kusikia au kwa kuona, bali ni kwa kusikia au kwa kuona. Kwa hivyo tawaturi, katika masharti ya tawatur ni iwe imepokewa kwa kusikia ama kwa kuona, yani kwa his, kwa kuhisi, si kwa ijtihadi. Haiwezekani ama hatuhesabu kuwa ni mutawatir ikiwa mtu amefanya kwa nini? Kwa ijtihadi yake. La, bali ijtihadi lazima iwe kwa nini? Kwa kuona au kwa kusikia. Kisha asema shekhe, wa kullu jam'in shartuhu an yasma'u wal kadhibu minhum bitawati yumna'u. Asema na kila jam'i, kitu chochote, yani kila jam'i, kila kundi la watu, si tumesema kundi imepokea kutoka kwa kundi, imepokea kutoka kwa kundi. Asema basi kila kundi sharti yake iwe nini? An yasma'u, wawe wamesikia kwanza, wawe wamesikia. Kisha walkadhibu minhum, na urongo kutoka kwao, bitawati, kwa makubaliano, yumna'u, inakataliwa. Yani maana yake ni nini? Kuwa inakataliwa kikawaida kuwa hawa nketi wakakubaliana kutudanganya. Yani upate habari akuelezani mtu atoka Mombasa, mwingine atoka Malindi, mwingine atoka Lamu, mwingine atoka Nairobi, mwingine atoka sijui Mandera, mwingine atoka Wajiri, mwingine atoka Kisumu, mwingine atoka Eldoret. Yani watu 50 wote watoka sehemu tofauti tofauti, wakaja kukuletea habari. Wewe wajua hao hawezi kuwa kikawaida, wakakubaliana kunidanganya. Basi ile ndio inaitwa nini? Tawatur. Lazima hii iwe ni katika masharti. Kisha asema sheikhe, thanihima, kigawanyo cha pili sasa. Ashazungumzia mutawatir, sasa azungumzia ahad. Thanihima al-ahad, ile kigawanyo cha pili ya akhbari. Sasa kigawanyo ama aina ya pili ya akhbari nini? Al-ahad. Asema yujibu al-amal, hiyo ahadi sasa yujibu al-amal, inalazimisha amali, ni lazima tufanyie kazi. Al-ahad yufidu dhann, ahadi hufaidisha nini? Dhanni. Atataja yeye baada ya muda mchache. Asema yujibu al-amal, ni wajibu ifanyiwe kazi. Ahadi lazima tufanyie kazi. La ilma, lakini haifaidishi nini? Elimu ya kukata. Lakin indahu dhannu hasal, lakin katika hiyo ahadi hupatikana nini? Dhanna, hupatikana dhanna. Naam. Asema yujibu al-amal, kuwa ahadi ni lazima ifanyiwe kazi. Kwa sababu gani lazima ifanyiwe kazi? Kwanza hapa maulama watuambia la yujad khilaf ama la yu'rafu khilaf inda at-tabi'ina ama inda salaf. Haijulikani kuwa kuna khilafu baina ya salaf kuwa kitu chochote ambacho ni ahadi lazima tufanyie kazi. Hadithi ambazo ni ahadi lazima tuzifanyie kazi. Hapo takriban hakuna khilafu kwa maulama wale wa salaf, hakuna. Kwa hivyo yote atakayekuja baadaye akasema hatuzingatii maneno yake. Na dalili ya kuwa kauli ya ahad lazima tuifanyie kazi ni namna walivyofanyia kazi maswahaba hukumu ama ilipokuja ile kadhia ya kubadilishwa kibla. Wao walikuwa waswali, akaja mmoja wa maswahaba akamwambia, hey, kibla kimebadilishwa, watu waelekee huko. Hapo hapo akageuka. Mbona waligeuka?
Kama ingekuwa kauli ya ahad haifanyiwi kazi, hawangekuwa na haja kugeuka. Waligeuka na wakawa waswali kuelekea kibla cha Maka sasa, ambapo ilikuwa kabla wakielekea Baitul Maqdis, lakini ilipokuja habari pale pale tena, katika riwaya zingine ni kuwa ndani ya swala waligeuka. Ushaona? Pia katika dalili ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akituma watu, akituma makadhi, akituma mtu mmoja tu, wewe nenda. Alimtuma Saidina Muadh Yaman. Sasa alimtuma vipi na yule ni mtu mmoja? Alimtuma na Saidina Muadh akaenda kule akamwambia, wewe ni Bwana Mtume akamwambia kwanza walinganie, wakishasilimu wafundishe kadha, wakisha swali wafundishe kadha, wakishatoa zaka wafundishe swaumu, wa hakadha mpaka mwisho. Mbona atume mtu mmoja? Kama ingekuwa si huja, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asingemtuma. Yani kama ingekuwa hailazimu kufanya kazi kwa hadithi ambazo ni ahadi, basi Bwana Mtume angetuma watu ambao ni mutawatir. Shona. Lakini asema shekhe, kisha asema shekhe afwan, la ilma, yani haifaidishi yaqini. Sawa. Hii ahadi haifaidishi yaqini kwa sababu gani? Kuna uwezekano mmoja wa wale wapokezi amekosea. Unaona? Ahadi ni kitu ambacho kimpokea na watu wawili labda ama watu watatu ama mmoja. Ushaona? Kwenye sanadi yani kuna sehemu ni mtu mmoja, basi ile huitwa nini? Huitwa ahadi. Na kwa sababu ile huitwa ahadi, kuna uwezekano kuwa yani mtu labda mmoja katika wale wapokezi amefanya nini? Amekosea, basi ile haiwezi kuwa mutawatir na haifaidishi yaqini. Sawa. Na tukasema ndiyo ni jambo la kiakili, yani mtu akija kipinga mambo kama haya atawashangaa. Yani ni kuwa mtu si ati tu hana elimu, lakini subhanallah waweza kusema hata hana akili. Almuhim. Kisha asema shekhe, lakin indahu dhannu hasal, lakin katika hiyo itwaje ahadi hupatikana nini? Dhanna. Kisha asema shekhe, limursalin wa musnadin gad gusima. Asema hiyo ahadi hugawanywa. Hugawanywa vipi? Asema limursalin, kuwa ni mursal, wa musnadin, na ambayo ni musnad. Mursal ni ambayo imewatwa, wa musnad ambayo imeshikana. Kad qusima, imefanya nini? Imefanywa taksimi, imegawanywa. Wa saufa yati dhikru kulli minhuma, na itakuja kutaja kueleza yani zote hizi mbili. Sawa. Asema yani hiyo ahadi hugawanyika, kuna mursal na kuna nini na kuna musnad. Sawa. Kama tulivyosema, yeye ataeleza vigawanyo upande wa usuli, upande wa mustalah ni maelezo mengine. Asema fahaithuma ba'dhu ruwati yufgadu famursalun wa ma adahu musnadu. Asema fahaithuma ba'dhu ruwati yufgadu, ikiwa baadhi ya wale wapokezi watapotea ama watapotezwa, yani hawatotajwa, baadhi ya wale wapokezi wa hadithi hawatofanya nini? Hawatotajwa. Asema famursalun, basi hii huitwa ni mursal. Wama adahu, na isokuwa hiyo wama adahu musnadu, na isokuwa hiyo ni musnad. Yani ikiwa katika ile sanadi ina daraja 20 tuseme mfano, yani sanadi ina daraja 20, yani watu 20 katika ile sanadi, huyu amepokea kwa huyu, amepokea kwa huyu, kwa watu 20, kisha kuna mmoja hakutajwa, basi ile huitwa mursal katika elimu ya usulul fiqh, si katika elimu ya mustalah. Elimu ya mustalah wana taarifu zao tofauti kabisa. Sawa, ile huitwa nini? Mursal. Sawa, Wama adahu, na isokuwa hiyo, yani ukapata sanad imeungwa mpaka kwa mtume, ile huitwa musnad. Asema wama adahu, na isokuwa hiyo musnadun, huitwa ni musnad. Asema lil ihtijaji salihun lal mursalu, hiyo musnadi sasa kwa ajili ya hujja, yani kwa kutumika kama hujja ni salih, inafaa kutumika kama hujja. Lal mursal, mursal haitumiki kama hujja, yani mursal si hujja. Lakin marasilu sahabi tukbalu, lakin marasil yani mursal za maswahaba, mursal za maswahaba tukbalu, hukubaliwa. Sawa. Sasa yeye atazungumzia hii mursal na musnad. Kwa nini amegawanya? Amegawanya ili ya kuonyesha ni gani za kubaliwa kama hujja, ni gani za kubaliwa kama nini? Kama hujja. Akwambia lil ihtijaji salihun, yani musnad ni salih, zina suluhu kuchukuliwa kama hujja, zina suluhu kuchukuliwa kama nini? Kama hujja. Manake ni musnad kwa ajili zimeungwa paka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani hazijakatika. Ushaona? Lal mursal, mursal hazikubaliki kama hujja. Hadithi yote ambayo ni mursal basi haitukuliwi kama nini? Kama hujja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu ameangushwa katika ile sanadi, kuna mtu hakutajwa katika sanadi, na ikiwa kuna mtu hajatajwa katika sanadi, kuna uwezekano kuwa yule mtu ni dhaifu, kuna uwezekano kuwa yule mtu ni mrongo, kuna uwezekano, kuna uwezekano, kuna uwezekano. Basi ikiwa huyo mtu ni mrongo, yani huyo mtu hajulikani, basi hatuwezi kuchukua maneno yake. Vipi sisi tukubali hadithi tuseme mtume ansema na yule mtu hatujui hali yake, yani kuwa ni hujja? Basi mursal haichukuliwi kama nini? Kama hujja. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, fa haythu ba'd ar-ruwat afwan lil ihtijaj la al-mursal, lakin marasilu sahabi tukbalu, lakini mursal za maswahaba, yani iwe ni sahaba ameporomoshwa. Yani maana yake ni nini?
Tumepokea hadithi imefungwa mpaka kwa sahaba, kisha yule sahaba akasema sami'tu shakhsan yaqulu anna Rasulullah qala, yani mimi nimemsikia mtu yuasema kuwa mtume ansema. Hii inaitwa mursalu sahabi, ni mursal ya masahaba, ni kitu ambayo yani kumeporomoshwa, lakini aloporomosha nani? Ni sahaba. Aloangusha yule mmoja katika sanadi, mmoja katika wapokezi, alomwangusha ni sahaba. Kwa hivyo kumaanisha yeye pia ameangusha nani? Ameangusha sahaba. Sasa asema lakini marasilu sahabi tukbalu, mursal za masahaba, yani ikiwa kuna sahaba ndo ameporomosha sahaba mwenzake, basi inakubaliwa ile mursal. Kwa sababu gani? Kwa sababu masahaba wote ni adl, masahaba wote ni waadilifu. Lianna kullahum udul, kwa sababu masahaba wote ni nani? Ni waadilifu. Kwa hiyo hata kama ameporomosha sahaba, kwa mfano, ni mfano yani Abu Huraira amesema mimi nimemsikia mmoja katika masahaba akisema kuwa mtume anasema, haina neno, ile tunasema ni hujja, ile ni musnad, hukumu yake ni hujja, ile ni kama musnad, yani upande wa kuwa ni hujja. Kwa sababu gani? Kwa sababu masahaba wote ni hujja, kwa sababu masahaba wote ni hujja. Naam. Afwan ni udul, yani masahaba wote ni nini? Ni adl, si hujja, ni adl yani. Kisha asema shekhe, kadha Sa'id ibn al-Musayyib igbala fi al-ihtijaji ma rawahu mursala. Asema vile vile Sa'id ibn al-Musayyib ikiwa mursal ni ya huyu ni tabi'i huyu aitwa Sa'id ibn al-Musayyab. Wengine wanasema Musayyib, wengine wanasema Musayyab, haya utajua yenyewe, yani kuna khilafu kali. Asema Sa'id bin al-Musayyib asema iqbala, yani kubali, iqbala, aqbil, aqbilan, asli ilikuwa ni aqbilan, lakini sasa katika dharura ya shairi ile nuni ikabadilika ikawa ni alif. Aqbila, sawa, asli ilikuwa aqbilan, yani ikubali hiyo marasili yake zikubali. Kadha Sa'id ibn al-Musayyib aqbilan au aqbila fi al-ihtijaji ma rawahu mursala, kubali fi al-ihtijaji, katika kuwa ni hujja, ma rawahu mursala, kile ilichopokea hali ya kuwa ni mursal. Huyu Sa'id ibn al-Musayyib akipokea kitu chochote kwa upande wa kuwa, yani kwa namna ya irsali, kwa mursal ameangusha mtu, wewe ikubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu Sa'id ibn al-Musayyib tutubiat marasiluhu, sawa, tutubiat marasiluhu, ilifuatwa fatwa zile mursali zake. Imam Shafi alienda akazifuatwa fatwa, alienda akazitafuta tafuta, futishat, sawa, na ikajulikana kuwa huyu kumbe huwa yuamporomosha nani? Yuamporomosha Abu Huraira. Kwa hivyo yeye hakika si ati ni mursali, yeye amemwangusha sahaba, kwa hivyo haina neno, mursali yake ni kama ambaye ni sahaba amesema maarufu. Ushaona, ndio maana pia zake hufanya nini? Hukubaliwa. Si ati mursal zozote hukubaliwa, la, ni mursal za huyu Sa'id ibn al-Musayyib. Kwa sababu gani? Mursal zake zimeenda zikachambuliwa sawa sawa, ikajulikana kuwa ni Abu Huraira ndio amefanya nini, ameporomoshwa. Kwa hivyo haina neno. Asema shekhe, wa alhaqu bil musnad al mu'an'ana fi hukmihi alladhi lahu tabayyana. Asema na wao maulama wakaunganisha, wakaleta kitu kinachoitwa mu'an'an. Wa alhaqu bil musnad al mu'an'an. Al mu'an'an ni hadithi ambayo imepokewa an fulan an fulan an fulan an fulan. Sasa maulama wa usuli wasema na hii mu'an'an imeshikanishwa na nini? Na musnadi. Wa alhaqu bil musnadi al mu'an'ana, na wao wakashikanisha hii musnadi, wakaishikanisha ile mu'an'an ikawa pia ni katika musnadi, fi hukmihi, katika hukmi yake, alladhi lahu tabayyana, ile hukmu ambayo tumeijua kabla muda mchache. Yani hukumu ya musnadi ni ipi? Ni kuwa ni hujja. Basi pia hukumu ya mu'annan ni nini? Ni hujja. Taban hapa kuna maelezo marefu ukiangalia ilmu ya mustalah. Naam. Asema shekhe wagala. Sasa hapa maelezo ya mwisho haya ni rahisi, yani hizi abiati zilizobakia ni rahisi, tutazimaliza hata kama muda ni mchache. Asema wagala man alayhi shaykhuhu gara hadathani kama yagulu akhbara. Asema na yule mtu atasema na atasema, man alayhi, yule ambaye kwamba juu yake shaykhuhu gara, yani shekhe lake amemsomea. Mtu ambaye ameketi shekhe lake akasoma kupokea hadithi. Sasa hapa azungumzia namna ya kueleza. Wewe ukiwa umeketi ukamsikiza shekhe akisoma hadithi, ukiwa umemsikiza shekhe akisoma hadithi utasema vipi? Asema atasema nini? Wagala, yani atasema hadathani, shekhe langu amenihadithia. Kama yagulu akhbara, na pia vile vile atasema nini? Akhbara, amenijulisha, yani akhbarani. Kwa hivyo wewe ukiwa umeketi kisha shekhe akataja ile hadithi akasoma hadithi, waweza kusema hadathani sheikhi, shekhe langu amenihadithia, au akhbarani sheikhi, shekhe langu amefanya nini? Amenipa habari. Yasihi zote mbili, sawa? Yani hii ni shekhe akisoma. Haya, kisha asema walam yaqul fi aksihi hadathani, na husemi kinyume chake. Ikiwa sasa mwanafunzi ndo amesoma Katika kinyume chake ni mwanafunzi ikiwa amesoma asema walam yaqul, na hatosema fi aksihi hadathani, hutosema hadathani, lakin yaqulu rawiyan akhbarani, lakin atasema akiwa yeye ni mpokezi akhbarani. Naam. Lau sasa mwanafunzi amesoma, hii ni kinyume. Mwanafunzi ikiwa ndo atasoma, utasema hadathani? La, hutosema hadathani, hutosema shekhe langu amenipa hadithi mimi, la, wewe utasema akhbarani, amenijulisha, amenijulisha. Mimi ndo nimesoma. Mwanafunzi akisoma hatosema hadathani. Taban ulama wasema lau mtu atasema hadathani bigiraati alayhi, amenijulisha kwa kusoma kwangu juu yake, basi itaswihi. Amenijulisha kwa, yani mwanafunzi akisoma aweza kusema hadathani bigiraati lahu, ameni hadithia kwa kusoma kwangu juu yake, haina neno, inaweza. Lakini ukisema hadathani peke yake haiswihi, ukisema hadathani peke yake haifai, yani sawa eh? Haya, kisha amaliza asema shekhe, wa haithu lam yagra, na ikiwa hajasoma, yani mwanafunzi hakusoma wala shekhe hakufanya nini, hakusoma, asema wagad ajazahu, na akampa ijaza. Yani wewe hujasoma kitabu cha hadithi kwa shekhe, lakini amekupa ijaza, utasemaje? Yagulu, utasema gad akhbarani ijazatan, amenipa habari mimi kwa kunipa tu ijaza, anipa habari kwa ijaza, yani amenipa ijaza, lakini mimi sijasoma kwake wala yeye hajanisomea zile nini, zile hadithi. Naam, hii ndio namna ya kunukuu vitabu vya hadithi ikiwa mtu atasoma kwa nani? Kwa shekhe. Naam, mpaka hapa itakuwa tumemaliza sasa babu al-akhbari. Naam, inshallah katika madarasa atakayokuja tutazungumzia babu al-qiyas, na hii ndio ya mwisho katika yani dalili al-mujma alaiha au al-muttafaq alaiha inshallah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.